Bismillahi rrahmani rrahim. Tunaendelea na mlango babu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Tulisimama katika hadithi ya pili iliyopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abil Walidi Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abul Walid anaitwa Ubada ibn Samit, Ubada mtoto wa As-Samit radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, amesema bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitupa ahdi Mtume. Bayana Rasulullah, alitupa ahdi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo bayana lilmusharaka, tulipeana naye bai'a, tulipeana naye ahadi Mtume sallallahu alayhi wasallam ala sam'i wat-ta'a, juu ya kusikiliza, kwa maana kumsikiliza Mtume na kumtii, fil usri wal yusri, katika hali ngumu ya maisha na hali nyepesi. Al usr, hali ngumu, wal yusri, na hali nafuu, hali nyepesi. Wal manshati wal makrahi, na katika hali ya uchangamfu na hali yenye kuchukiza. Hii ina maana kwamba katika hali zote tumsikilize na tumtii. Sawa sawa, alituambia kuna vita tushiriki, japokuwa ni jambo lenye kukera, na pale anapotubashiria jambo la kheri, yote hayo tumtii. Wa ala atharatin alaina, na tulipeana naye ahadi Mtume sallallahu alayhi wasallama kutojipendelea sisi wenyewe. Wa ala atharatin alaina, na kutojipendelea sisi wenyewe. Wa ala alla nunazi'a al-amra, na tulipeana bai'a na Mtume tusiwanyang'anye. Alla nunazi'a al-amra, tusiwanyang'anye uongozi ahlahu, watu wenye uongozi. Sifanye kampeni kumtoa mtu aliyekuwa madarakani. Illa an tarau kufran bawahan indakum, isipokuwa kwa kuona. Illa an tarau, isipokuwa kwa kuona kwenu, kufran bawaha, ukafiri wa wazi wazi, indakum, kwenu nyinyi. Min Allahi fihi, kwa Mwenyezi Mungu ndani ya huo ukafiri, burhanun, kuna dalili ya wazi kwamba huyu kiongozi kafir. Sio tu kwa sababu humpendi basi ndiyo unaacha kumtii. Wa ala an naqula bilhaqi, na pia tulimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya sisi kuisema haki, ainama kunna, popote pale tutakapokuwa. La nakhafu fillahi, tusihofie katika dini ya Allah, laumata laimin, lawama za mwenye kulaumu. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Al-Imamu an-Nawawi rahimahullah anafasiri maneno yaliyokuja katika hadithi hii, anasema al-manshatu wal-makrahu bifathi mimaihima, kwa kuitia fatha mimu mbili, manshat, makrah. Al-manshat ni ile hali ya uchangamfu, makrah ile hali yenye kuchukiza. Kwa hiyo anasema bifathi mimaihima, kwa kuzitia fatha mimu zote mbili za neno manshat na makrah. Ai kwa maana fi sahali wasabi, katika hali nyepesi na hali ngumu. Wal atharatu, neno al athara al ikhtisasu bil mushtarak, ni ile mtu kukifanya chake yeye tu kitu cha ushirika. Al ikhtisas, kuhusika nacho mtu, bil mushtarak, kitu cha watu wengi, kitu cha ushirika. Waqad sabaqa bayanuha, ufafanuzi wa hilo umetangulia nyuma huko. Bawaha aliposema kule illa an tarau kufran bawaha, neno bawaha maana yake bifathi albai almuwahhada, kwa kuipa fatha be yenye nukta moja, almuwahhada kwa maana yenye nukta moja. Wa baadaha, na baada ya hiyo be, wawun, kuna wau, thumma alifun, kisha kuna alif bawa, thumma haun muhmalatun, kisha kuna he isiyokuwa na nukta. Kuna mu'jama na muhmala. Muhmala isiyokuwa na nukta, mu'jama yenye nukta. Ai, maana yake bawaha dhahiran, ni pale mnapoiona kufuru ya wazi kabisa, la yahtamilu ta'wila, isiyochukua na kubeba tafsiri yoyote. Yani yawezekana mtu akalifanya jambo, mfano ukamkuta mtu kanisani, ni Muislamu, umemkuta kanisani, au Muislamu umemkuta maeneo ambayo kwa kawaida wanapatikana wasiokuwa Waislamu. Hatusemi huyu ni kafiri kwa sababu ya kumkuta pale, sababu ipo taawili. Yawezekana alienda pale kumfata mtu, lakini ipo kanisani katika ibada akaona amsubiri. Lakini tukimkuta sasa na yeye kaingia katika ibada, anaabudu, anatangaza wazi kabisa kwamba Mungu hakuna, tunasema hii ni kufran bawaha, ni ukafiri wa wazi wazi ambao hauna taawili nyingine. Kapinga mbele ya watu hadharani kwamba Uislamu sio dini, dini ni hii, tunasema hii ni kufran bawaha. Lakini kwa kumuona tu kaambatana na askofu, hatusemi kwamba yeye ni kafiri. Yawezekana pengine ana uswahiba naye, rafiki yake, wana mambo yao ya kibiashara, anashirikiana naye kibiashara. Hapa hatumhukumu mtu kwamba huyu ni kafir kwa sababu umemkuta katika mazingira hayo. Arabiu, hadithi ya nne, Ani Nu'man ibn Bashir, imepokelewa kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili. Nu'man na Bashir hawa wote walikuwa ni masahaba, mtu na baba yake. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume, mathalul qaimi fi hududillahi walwaqi'i fiha. Mathalul qaimi, mfano wa yule ambaye anayesimama katika yale yaliyokatazwa na Allah, anayesimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, haingii katika yale yaliyokatazwa. Walwaqi' fiha, na yule anayeingia ndani ya yale yaliyokatazwa. Kamathali qaumin, ni sawa sawa na watu, istahamu ala safinatin, walipiga kura wakiwa ndani ya jahazi. Fasara ba'dhuhum a'laha, wakapata baadhi yao first class, daraja ya mwanzo kule juu kabisa. Hii safina ina matabaka mawili, tabaka moja la juu na tabaka la pili la chini. Ilipopigwa kura ikawadondokea watu fulani, wao wakapata bahati ya kukaa mnaita first class, daraja la kwanza ambako ni juu kule. Wa ba'dhuhum, na baadhi yao wakapata asfalaha, sehemu ya chini. Fakana alladhina fi asfaliha, basi wakawa wale ambao waliokuwa hii daraja ya chini huku, idha staqau min alma, wanapohitaji maji ya kunywa, marru ala man fawqahum, wanapita Kwa wale walio juu yao, wanakwenda kule juu kule. So maji ya kunywa yanapatikana kule, huku chini baharini, huku chini kuna maji chumvi tu hayanywiki. Maji ya kunywa hapo kule kwa wale watu wa first class. Sasa wanapokuwa na kiu na wakahitaji maji, wanakwenda kule kwa wale walio juu yao. Fakana alladhi fi asfaliha, basi wakawa wale ambao walio hii daraja ya chini, idha staqau min almai, wanapohitaji kunywa maji, marru ala man fawqahum, wanapita kwa wale walio juu yao. Faqalu, wakasema wale wa chini, jamani, mbona tunawasumbua hawa wenzetu? Lau anna kharaqna fi nasibina kharqan, hivi mwaonaje lau tungelizibua kwenye hii hisa yetu sisi huku chini, tungelizibua tundu, sawa, walam nuudhi man fawqana, ili tusiwaudhi wale walio juu yetu kule, tukiwa na kiu huku huku chini tunamaliza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa waliokuwa chini wanataka wafanye uovu, watoboe wale kule waliokuwa juu, kama watawaachia hawa na huu uovu wanaoutaka, wakatoboa sehemu na wakazibua tundu ili wapate maji kirahisi. Maana yake hii jahazi maji yakiingia watazama wote, wale kule wa juu na watazama na huku wa chini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfano wa hadithi hii anasema fa in tarakuhum, kama watawaachia, wama aradu, na kile walichokitaka wakitekeleze, halaku jamia, wataangamia wote. Hii ina maana kwamba al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ikiwa wale wasiofanya maovu wakawa wanaona maovu wakawa wanawaachia, sisi maovu hatufanya, wanafanya wao, maangamivu yakija yatawaangamiza watu wote, hayatawaangalia wale waliofanya tu. Kama hawa watu wa jahazi, kama watatoboa na maji yakaingia, wataangamia watu wote, wale wa juu na hawa wa chini. Haitosemwa kwamba sisi hatukutoboa, jahazi ni moja. Kwa hiyo majanga yatawaenea wote. Kwa hiyo anasema fa in tarakuhum, kama watawaachia na lile lengo lao wanalolihitaji kulifanya, ay wama aradu, na kile wanachokitaka, halaku jamia, wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aidihim, lakini kama watawazuia kwa mikono yao, hapana, msitoboe bwana, najau wa najau jamia, watakuwa wamewaokoa wale na pia watakuwa wameokoka wote. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari. Neno alqaimu fi hududillahi maanahu, maana yake almunkiru, yule mwenye kukemea, almunkiru laha, yule mwenye kukemea maasi. Alqaimu fi daf'iha, anayesimama kidete katika kuzuia, wa izalatiha, na kuondoa hayo maovu. Walmuradu bilhudud, na kusudio la neno alhudud aliposema kule mathalu alqaimi fi hududillah, ma naha Allahu anhu, ni yale ambayo Allah aliyoyakataza. Wastahamu bimaana iqtara'u, wakapiga kura. Istahamu ay iqtara'u, wakapiga kura. Alkhamisu, hadithi ya tano, an ummi almu'minin, imepokelewa kutoka kwa mama wa waumini Ummi Salamata, Ummi Salama Hindin binti Abi Umayya, anaitwa Hind binti Abi Umayya Hudhaifata radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwi radhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika yake Mtume amesema, innahu yusta'malu alaykum umara'u, innahu, hakika alhalu washa'ni, mambo yalivyo, innahu, hakika si vinginevyo, hakika mambo yalivyo, yusta'malu alaykum umara'u, mwapatiwa na kuwekewa viongozi. Yusta'malu alaykum, munawekewa juu yenu al umara'u, viongozi. Fataarifuna, Watunkirun, munawaelewa na mnawapinga kwa sababu ya ile hali zao za kutokuwa waadilifu na maovu yao. Faman kariha faqad baria, yule atakaye wachukia kwa moyo wake. Faman kariha, yule atakayewachukia hao viongozi kwa moyo wake, faqad baria, huyo amesameheka, hana lawama huyo. Kateuliwa kiongozi, lakini kiongozi huyo ni muovu, wewe ikawa humpendi kwa moyo wako, kwa sababu huna uwezo wa kuandamana wala kumzuia, utakufa. Baria, umesameheka wewe. Waman ankara, na yule atakayeweza kumkemea, faqad salima, huyo kasalimika na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Walakin, isipokuwa man radhiya, yule atakayemridhia kiongozi huyo, anamjua kiongozi huyu ni muovu, yeye akamridhia, watabaa, na akamfuata, huyu sasa ndiye atakayekuwa kafanya maasi. Sawa. Qalu ya Rasulallahi, masahaba wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, ala nuqatiluhum, je, tupigane nao, tupambane nao madama wao ni viongozi waovu, tuwatoe katika nafasi zao? Qala la, Mtume asema siwatoe, la, hapana kupigana nao. Ma aqamu fikum salata, muda wa kuwa wanasimamishwa kwenu nyinyi swala, muda wa kuwa wanasali basi yatosha. Na ndiyo maana Uislamu hauruhusu kufanya uasi katika nchi muda wa kuwa watu wake hao viongozi wanaowatawaleni wanatekeleza ibada ya swala, kwa sababu al-amnu fil baladi khairun min al-fawd, amani na utulivu katika mji ni bora sana kuliko fujo. Huyo kiongozi dhalim, mkitaka kupambana naye, maana yake atawaueni mpaka zile hurumati la, mpaka yale maeneo matukufu ataingia, mpaka wewe yale msikiti, yeye ajui kitu msikiti, ataingia, atawapigeni, atawaueni, atamwaga damu na ondoka. Sasa nyinyi wenyewe mmejisababishia. Kwa hiyo Mtume anasema la, musipigane nao, ma aqamu fikum salata, muda wa kuwa wanasimamisha kwenu nyinyi swala. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim. Maanahu, maana yake, man kariha biqalbihi, yule atakayechukia na kuwachukia hao viongozi kwa moyo wake, walam yastati inkaran biyadihi au biyadin, na akawa hakuweza kuchukia au kuzuia kwa mkono wake, wala lisanin, wala kwa kutumia ulimi wake, faqad baria min alithmi, huyo bwana ametakasika na dhambi. Kauona uovu pale baa, watu danguro, wanawake wanaingia pale uchi, lakini uwezo wa kuzuia kwa mkono hana, akawa tu nafsi yake na muuma. Baria min alithmi. Hatusemi una dhambi wewe, shehe, mbona ukataze wewe? Wewe madama umechukia lile jambo huna dhambi. Mwenye dhambi ni yule ambaye anayefurahia na kuliona lile jambo linafaa. Sawa. Kwa hiyo anasema baria min alithmi, huyo atakuwa ametakasika na dhambi, lakini pia wa adda wadhifatahu, na ametekeleza kazi yake. Waman ankara, na yule atakayechukia na kukemea, bihasabi taqatihi, kwa kuzingatia uwezo wake, faqad salima min hadhihi alma'siya, na yeye pia atakuwa amesalimika na haya maasi. Waman radhiya bifi'lihim, yule atakayeridhia matendo yao wayafanyayo hao viongozi, watabaahum, na akawafuata, fahuwa alas, huyu ndiye mwenye kufanya maasi. Kwa hiyo inatakiwa kila jambo liwekwe katika eneo lake, msitiane katika ukafiri katika jambo ambalo mtu hana uwezo nalo. Kila jambo likae katika nafasi yake. Atakayeweza kuzuia munkari kwa moyo azuie kwa moyo, atakayeweza kuzuia munkari kwa kusema aseme, na yule ambaye atakayewafuata hao wafanya munkari, huyu ndo atakiwa atakayekuwa amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuanza asadisu an ummi almu'minina.